Collaboration albums ni albums ambazo tumeziona kwa wasanii wa mbele na zimekuwa zikiwaingizia mkwanja mrefu. Nazungumzia albums, nazungumzia EPs na pia mixtapes. Umeona bana, mtu kama Tyga na Chris Brown tayari wana album tatu. Ni Fan of a Fan ilikuwa ni part 1, wakaja wakafanya Fan of a Fan part 2, na hizi ni album ambazo zilitoa hits kubwa. Umeona bana, so unapomwona msanii wa R&B anakutana na msanii wa hip hop wanafanya album ya pamoja, jua kwa namna moja ama nyingine kwamba hawa wasanii kwanza watawaleta mashabiki zao pamoja na mashabiki zao watawasupport, so ni album ambayo itauza. At the same time tuliona collaboration album ya Future na Drake. Umeona, so nayo pia ikatengeneza mkwanja mrefu. So basically hizi ni idea nzuri za wale wasanii ambao wanaelewana nje na ndani ya studio. Nadhani ni time imefika tuone collaboration album kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny, kwa sababu wamekuwa very hot wanapokutana booth, wanapokutana studio. Rayvanny na Diamond kinawaka, kinanuka, wanatengeneza ngoma kali. Ngoma inakuwa ina melody ambayo inaimbika, inakuwa na mashairi ambayo yanaimbika, ngoma inavutia, ngoma can be performed, umeona, na wote pia wana perform kolabo zao bila kudaiana mikwanja, as in wana maelewano mazuri. So ni muda wa hawa wasanii kufanya album ya pamoja, na jambo la kwanza kabisa ambalo ni sababu ya wao kufanya kolabo ya album ya kolabo ni chemistry. Wana chemistry nzuri wanapokuwa studio. They have a great chemistry wanaporekodi mziki. Wote wanaweza kukaa studio pamoja, wakaelewana, wakaleta ile mood nzuri ya kurekodi ngoma na ngoma zikakamilika. It doesn't matter, inaweza kawa ni EP, ni ngoma 5, ngoma 10, but wana chemistry na wakiwa studio panakuwa lit. Jambo la pili, wote wanajua kuandika mziki. That's good. Mwana Rayvanny ni lyricist mzuri, ni mtungaji mzuri wa mziki wake, ana flavors, ana maneno ambayo anayaweka kwenye ngoma na yanashikika. The same thing with Diamond Platnumz. These guys are lyricists, they write. So hilo jambo la pili ni kwamba wote ni waandishi, so kwenye jambo la kuandika album yao watasaidiana. Jambo la tatu, wote ni producers wa muziki wao, na ninapozungumzia producers I mean ni kwamba Rayvanny anapotengenezewa wimbo anaenda booth kurekodi, haendi tu kukaa kwenye mic na kuanza kuingiza vocals. No, Rayvanny basically ana produce mziki, anakaa na producer anatengeneza beat, kuna vitu anamwambia toa, kuna vitu anaviweka, kuna vitu anaweza kagonga yeye mwenyewe. The same thing with Diamond Platnumz, anagonga vitu yeye mwenyewe. They produce their own music, wanatengeneza mziki wao wenyewe. So kwa sababu ni producers tayari wanaweza wakaproduce mziki wao wenyewe. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, wote wana direct video zao na kusaidiana na directors. Rayvanny anaposhoot video utamuona yupo nyuma ya kamera pale ambapo scenes zinakuwa zimuhusu yeye, na scene kama zinamuhusu yeye basi utamuona kwa namna moja ama nyingine ana plan jinsi ambavyo hiyo scene itakavyokuwa. Director anaongeza vyake, muona bana, kama kuna producer wa video pale pia naye ataongeza vyake kwa namna moja ama nyingine, lakini ni ngumu sana kumsikia Rayvanny au Diamond analalamika kwamba bana, director hii video hakutaka kunisikiliza, hakutaka kuchukua idea yangu. No, wao ni part of the directing team. Umeona bana, ni part of the directing team, wao wana direct pia. Ndio maana video zao zikiwa zina mapungufu wako tayari kusema okay, ina mapungufu na it's my fault kwa sababu nilikuwepo wakati video inatayarishwa na vitu vingine kama hivyo, na kabla haijatoka of course nilipata ile rough take, alafu ndo wakaja wakanipa final. Jambo lingine ni wote wako tayari kuinvest kwenye mziki. Hichi ni kitu ambacho tumekiona kwa Rayvanny, kitu ambacho tumeona pia kwa Diamond. So kama watakuwa tayari kuinvest kwenye kuifikisha hiyo album yao mbali, watafanya hivyo. Jambo lingine ambalo la msingi zaidi ni kwamba wanajua marketing na promotion kupitia media pamoja na kiki. Tunapozungumzia kiki tuna maana ni zile publicity stunts ambazo wasanii na watu maarufu huwa wanafanya kutangaza kazi zao. It doesn't matter ni kazi za muziki au za filamu au za fashion. Rayvanny anajua jinsi ya kufanya hayo mambo, Diamond pia anajua jinsi ya kufanya haya mambo ya promotion, mambo ya marketing, lakini pia publicity stunts za kuhakikisha kwamba dunia inajua ni kitu gani ambacho wamekiingiza sokoni na kinafikiwaje na jinsi ambavyo mlaji anaweza akakipata hicho kitu. So they are good at that. Hicho itawasaidia kwenye kupromote album yao. Jambo lingine la msingi ni wote wana mashabiki wengi na wana followers pia kibao online. Timu kubwa ambayo iko nyuma ya Rayvanny sasa hivi ambayo inamsupport kupitia mziki wake, timu kubwa ambayo anayo pia Diamond inaweza ikaifikisha hiyo album ya collaboration mbali. So it's time, I think it's time.
Kwa collabos ambazo so far tumezisikia na tumeziona za Rayvanny na Diamond, it's time wafanye a collaboration album kama ambavyo tumemwona Tyga pamoja na Chris Brown, kitu ambacho tumemwona pia Drake amefanya na Future huko nchini Marekani.